Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii inaweza nikasema bwana ni vita nzito ambayo imeweza kutokea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu haya ni majibizano ambayo of course yameweza ku rise up attention kubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wakimsikia dada wa taifa basi wanajua ni nini ambacho huwa kina happen, na jina halisi ambalo napenda kulitumia basi ni Mange Kimambi, ambaye of course amekuwa akichafua hali ya hewa kweli kweli pindi ambapo mtu naweza nikasema akijaa kwenye mfumo wake na akiingia kwenye zile 18 zake, basi yeye huwa hapendi kuanza kumwacha salama, kwa sababu huwa anamconvert kama ni mtu ambaye anamconvert katika means ya pesa, kwamba anamuona ni pesa kwa namna moja nyingine. So lazima ahakikishe kwamba anaipigania pesa kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kutoa infos ambazo zitaendelea kuhakikisha kwamba anaendelea kupata pesa kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa huyu superstar au celebrity kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye career yake bwana ni ya kuweza kutoa information kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vimehappen kwenye career industry, lakini pia na siasa na vitu kama hizo, sababu tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha akiweza kutoa baadhi ya vitu vikihusiana na wasanii especially kama connection, lakini pia na habari nyingi ambazo zimefichwa behind the scene kuhusiana na our artists, basi amekuwa akiziweka wazi, na mwisho wa siku bwana watu wanakuwa wanazienjoy kwa kwenda kuzifuata au kuzipakua kupitia application yake ambayo hii ameitengeneza na mahususi imekuwa ikimfanya na maokoto mengi sana kila siku. So leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutease out issue ambayo of course imehusiana na moja kati ya mzazi mwenza wa superstar kutokea hapa 255, ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music, na huyu superstar kutokea kipande cha South Africa ambaye ni mzazi mwenza wa huyu superstar ambaye anatokea hapa, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambaye of course bwana wamekuwa ni masuperstar wakubwa sana katika engo mbili tofauti. Tumekuwa tukimuona Zari the Boss Lady akionekana katika engo ya music zamani, lakini pia amekuwa ni global ambassador, lakini pia kwenye baadhi ya movie amekuwa akionekana kama African Old Giant bwana, African Super Famous, amekuwa akionekana akifanya vizuri sana humu ndani, lakini pia amezidi kuonekana kwamba amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kupata new fan base kila siku, na hii ni kutokana pia alishahusishwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini kwa kipindi chake ambacho alikuwa kwenye mahusiano alifanikiwa pia kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto au zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni kiunganishi kikubwa sana na kuweza kujikuta anakuwa anakutana mara kadha wa kadha na vitu kama hizo. Lakini kuna jambo zito ambalo limeweza kuhappen ambalo hili bwana ndilo ambalo Mange Kimambi au dada wa taifa ameamua kuliweka wazi kuhusiana na Zari the Boss Lady, na of course nimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba Zari the Boss Lady anaweza kafanya kitu kama hichi. Na kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana ni mtu ambaye huwa anachunga sana brand yake na kuitengeneza brand yake iwe moja kati ya sehemu ambayo inamhakikishia na mtengenezea kipato kikubwa sana. So sehemu yake hiyo huwa hapendi kuweza kuonekana kama anaichezea kwa namna moja nyingine, kwa sababu ni sawasawa kana anacheza na maisha yake. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen hivi recently ya moja kati ya issue ikimuhusu huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ya kuweza kugombana na mpenzi wake ambaye of course aliweza kumpata baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz, na huyu si mwingine bali ni Shakibu ambaye of course ni kijana ambaye of course anajihusisha na masuala ya masumbwi, lakini pia yuko kwenye biashara kama mfanyabiashara, biashara ya magari, lakini pia biashara ya nguo, ya maduka, vitu kama hivyo. So ni kijana ambaye angalau ameweza kujipata na vitu kama hizo, lakini wengi wao wanamdefine kwamba vitu vingi ambavyo ameweza kuvipata ni kama vile ameweza kuvipata kutokana na support kubwa ambayo ameweza kuipata kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ana mawe mengi kuweza kumzidi Shakibu, ana fedha nyingi kuweza kumzidi Shakibu, so ndiye ambaye ana play part kubwa sana kuhusiana na mafanikio ya Shakibu mpaka hivi sasa. So ni kama vile sometimes huwa kama anamcontrol hivi Shakibu kwa kuweza kuamini yeye ndo mtu ambaye ana control familia yake na vitu kama hizo, na amzidi kipato, lakini pia na umri, kwa sababu Zari the Boss Lady akiwa na miaka kama 45, lakini kwa upande wa Shakibu miaka kama 27 hivi akiwa anaelekea miaka 30. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So kuna biggest issue hii ambayo of course imeacha gumzo kweli kweli na kuweza kuacha ugomvi mzito sana baina hawa superstar wawili, nikimzungumzia Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ambao of course wakafika hatua kila mmoja akaweza kumunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram kutokana na scenario ambayo iliweza kutokea hapa katikati ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni reason ya ugomvi huu kuweza kutokea, ni kwamba Diamond Platnumz ambaye ni ex wa Zari the Boss Lady baada ya kuweza kutua kipande cha South Africa pale kwa surprise nzito nyumbani kwa Zari the Boss Lady bila kuweza kutoa taarifa, bila Zari the Boss Lady kuweza kutoa taarifa kwa mpenzi wake ambaye huyu anaitwa Shakib. Hii ikaenda kulaiza hapo ugomvi mkubwa kuweza kuonekana kama vile Shakib bwana ana lose ile sauti ya kuweza kuonekana kwamba ni mwanaume katika familia, kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi aweze kujulishwa before ya kuweza kuhappen na vitu kama hizo. Lakini haikuishia hapo, baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka mazito, kuweza kudai kwamba Shakibu ni kama vile amejisahau kwamba yeye ndiye ambaye anamlea katika familia yake, anamlea tu kama mtoto kwa sababu hakuna chochote ambacho anakileta mezani na vitu kama hizo. So ni maneno makali ambayo aliweza kuyazungumza Zari the Boss Lady kuweza kumhit Shakib na kuweza kujikuta bwana ameweza kuzua mzozo kweli kweli na kumfanya Shakib kuweza kukasirishwa na kuweza kuondoka kipande cha South Africa na kwenda kipande cha Uganda ambako huko ni nyumbani kwake, lakini pia ni nyumbani kwao kwa sababu ndiko asili yake ilipo, lakini pia ndiko ambako ana biashara zingine ambazo wanakuwa wanazifanya. So kuna issue ambayo hii amekuja kuiweka wazi Mange Kimambi, ambayo of course ndio ambayo imezua gumzo kwelikweli na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu inamhusu huyu Zari the Boss Lady ambaye ni celebrity mkubwa na kuweza kujikuta bwana 100% hata Mange Kimambi ameweza kushangazwa na maamuzi ya Zari the Boss Lady, kwa sababu kitu ambacho kilitokea kwenye hii scenario iliweza kuonekana kwamba reason ya ugomvi ni kwamba yeye ndiye ambaye amechangia kwa asilimia kubwa sana baada ya kuweza kufunguka maneno kama yale. So it means ni kama vile amejipanga kimkakati kuweza kuachana labda na Shakibu na vitu kama hizo, kwamba ameweza kumchoka na vitu kama hizo, lakini at the end of the day bwana, kuna clip ambazo zimeweza kuwa zikionekana kwamba ameweza kwenda kipande cha Uganda na reason kubwa ikionekana ni kwenda kuomba msamaha kwa Shakibu kutokana na kitu ambacho ameweza kumfanyia na vitu kama hizo. So hata Mange Kimambi ameamua kushare hii kwa kuweza kuonesha udhaifu ambao ameweza kuonesha Zari the Boss Lady, ya kwamba ni kwamba alishindwa kuweza kujicontrol, labda ni kwa sababu alikuwa anatafuta trending na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.